Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa New Agape TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha leo, kipindi cha kujifunza neno la Mungu. Na leo tutaenda kujifunza kwa habari ya somo letu linalozungumzia Mungu hafanyi kazi na mtu aliyechoka. Mungu hafanyi kazi na mtu aliyechoka. Kwa nini Mungu hafanyi kazi na mtu aliyechoka? Tutajifunza kwa habari ya Nabii Eliya. Tutaanzia pale Wafalme wa Kwanza kuanzia sura ya 17. Tunaona pale Biblia inasema kwamba Mungu alimtumia Nabii Eliya kwa habari ya kutabiri ukame katika ile nchi ambayo Nabii Eliya alikuwa akikaa. Sasa kwa nini Mungu hafanyi kazi na mtu ambaye amechoka? Mungu alifanya vitu vingi sana na Nabii Eliya. Kwanza alimtumia Nabii Eliya kutabiri ukame, hiyo Wafalme wa Kwanza 17, lakini pia hapo hapo Mungu akamtumia Nabii Eliya kwa habari ya yule mjane wa Sarepta. Yule mjane alikuwa na chakula kidogo na chakula hicho kilibaki kwa ajili ya kula yeye na mtoto wake ili wafe, lakini Mungu akamtuma Nabii Eliya akamwambia, nenda kwa yule mjane na mwambie hicho chakula kilichobaki akupatie wewe mtumishi wangu ule, na yeye hatakufa pamoja na mtoto wake. Ndipo Nabii Eliya akafunga safari na kumfuata huyo mjane wa Sarepta, na alipofika pale akamwambia, Mungu ameniambia kwamba umebaki na chakula kidogo ambacho hicho chakula kinakutosha wewe na mtoto wako. Sasa Mungu ameniambia kwamba hicho chakula niandalie mimi mtumishi wake nile, na wewe hautokufa pamoja na mtoto wako, maana ndio ulifikiri kwamba ukila hicho chakula kitakuwa mwisho na utakufa. Ndipo yule mjane, kwa sababu akajua kwamba ni mtumishi wa Mungu na amesema kwa neno la Mungu, hii inawezekana ikawa kweli. Yule mjane akaandaa kile chakula akamkabidhi mtumishi wa Mungu Eliya, na Eliya akala kile chakula. Baada ya kula tu kile chakula, yule mjane akapata zaidi, yani Mungu akafanya muujiza wa papo hapo. Kwa hiyo kwenye lile kapu lake la chakula unga ukazidi, vile kwenye vyombo vya kuweka mafuta, mafuta yakazidi. Kwa hiyo ule ulikuwa ni moja wa ya muujiza ambao Mungu aliutumia kupitia Nabii Eliya. Lakini ukisogea mbele pale kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza, tunaangalia Mungu alivyomtumia Nabii Eliya kutabiri kwamba katika ile nchi ambayo alikuwepo Nabii Eliya kutatokea na njaa kali. Nabii Eliya akaenda kwa viongozi akamwambia kwamba Mungu ameniambia kwamba kutakuwa na njaa kali, hivyo kama mna fedha mnunue vyakula na muweke akiba. Kwa hiyo wale watu wakamsikiliza, lakini baadhi ya watu hawakumsikiliza, wakasema hizo itakuwa ni maneno yako tu, maana tumeshayazoea kwamba watumishi huwa wanaweza kaongea jambo na lisitokee. Lakini wale ambao walimsikiliza Nabii Eliya wakafanya hivyo, na kweli baada ya muda mchache ikatokea njaa kali katika ule mji, lakini wale waliomsikiliza mtumishi wa Mungu Eliya wakapona. Lakini tunaendelea tena, tunaona Mungu anaendelea kumtumia Nabii Eliya kwa viwango vikubwa sana. Tunaona tena pale ukiendelea kusoma ile sura ya 18, Nabii Eliya Mungu anamtumia kwa habari ya kushindana na manabii wa bahari. Sasa pale kulikuwa kuna mashindano kati ya manabii wa bahari na Nabii Eliya. Hapo anashindana kwamba ni Mungu yupi anaweza kufanya miujiza au Mungu yupi ambaye anapaswa kuabudiwa. Sasa ikawepo manabii wa bahari na Nabii Eliya. Manabii wa bahari, Eliya akawaambia wale manabii wa bahari kwamba mtaanza nyinyi, andaeni hiyo sadaka na kila kitu na mtamwita huyo Mungu wenu wa bahari, alafu tuone ni nani Mungu yupi atakayeitika na kuteketeza sadaka ambazo tutaziandaa. Wale manabii wa bahari wakafanya kama Nabii Eliya alivyowaambia, wakaiandaa ile sadaka safi kabisa, lakini waliita yule mungu wao wa bahari siku nzima, wakamuita asubuhi, wakachukua visu wakajikatakata, lakini yule mungu hakuitika kwa sababu ni mungu ambaye sio halisi, lakini Mungu wa Nabii Eliya ndo Mungu halisi. Na Eliya akasema, sasa kaeni, msogeeni, msikilize mimi nitakachokifanya kuhusiana na Mungu wangu, na Mungu huyu ninayewaambia ndo anayepaswa kuabudiwa. Nabii Eliya akaandaa sadaka, akamwaga mapipa manne kwenye ile sadaka yake, akachimba mifereji kwa ajili yale maji alivyokuwa anamwaga ili aweze kupita, akaiandaa sadaka safi, akamwita Mungu wa mbinguni, na moto ukashuka ukailamba ile sadaka, ukateketeza ile sadaka yote, ukalamba yale maji, ukalamba kila kitu. Ndipo Eliya akasema, Mungu anayepaswa kuabudiwa ni Mungu wangu mimi. Nyinyi Mungu wenu mmemuita siku nzima na hajafanya kitu chochote. Mungu wenu mmemuita na zaidi ya kumuita, Lakini hajafanya jambo lolote, hivyo mnapaswa kuuliwa. Kwa hiyo wale manabii wa Baali wakachinjwa wote. Tunaangalia ni muujiza mwingine ambao Mungu alimtumia kwa viwango vikubwa sana nabii Elia, lakini nabii huyu Elia hayo yote akayasahau, akasahau kabisa kwamba Mungu kama aliweza kutembea na yeye kwa miujiza mingi na kwa viwango vikubwa, anaweza kuendelea kutembea na yeye hata katika jambo lolote gumu ambalo litamkuta. Tunaangalia sasa katika ile sura ya Wafalme wa Kwanza sura ya 19, kulikuwa kuna malkia mmoja alikuwa anaitwa Yezebeli. Sasa aliposikia haya mambo ambayo alikuwa akiyafanya Elia, yule malkia akakasirika, ndipo akatuma wajumbe wake waende kumfikishia nabii Elia habari kwamba kesho majira kama haya kwamba roho yako itakuwa mikononi mwangu. Elia akatafakari, roho yangu tena? Kwa hiyo yale maneno yakamuogopesha Elia. Yale maneno yakamkatisha tamaa nabii Elia, lakini alisahau kwamba Mungu huyo huyo ambaye anaweza kumtetea katika hilo jambo ambayo yule malkia Yezebeli alituma wajumbe wake na kumwambia, ni Mungu huyo huyo ambaye alimtetea katika ile miujiza aliyokuwa akiifanya hapo nyuma kabla hajakutana na huyo nani malkia Yezebeli. Elia akayasahau hayo yote, zikabaki tu akili zake, akatafakari kwamba kama malkia huyu anaitaka roho yangu, ina maana mimi nimekwisha. Sasa Elia akasafiri, kwanza kabisa akaenda kujificha kwenye pango. Mungu akamtumia malaika zake akaenda kuongea na Elia, akamwambia, Elia, unafanya nini katika hilo pango? Elia akasema, Mungu wangu, huyu mwanamke ametuma wajumbe kuambia kwamba kesho majira kama haya ataitaka roho yangu. Mungu akamkumbusha akamwambia, bado huniamini? Ni miujiza mingapi nimeifanya mimi na wewe? Na kwa nini unaogopa sauti ya huyu mwanamke? Kwa nini unamuogopa? Yaani kwa nini unaogopa maneno yake? Mimi bado niko na wewe na hujaimaliza kazi yangu. Kwa hiyo toka kwenye hilo pango uendelee kufanya kazi yangu kama ambavyo tulikubaliana mimi na wewe. Elia akasema ndio. Akaondoka katika lile pango, lakini Elia bado akawa na wasiwasi, bado akawa amechanganyikiwa. Yaani sauti ya yule Yezebeli ilikuwa imemchanganya sana Elia, lakini amesahau ni namna gani Mungu alitembea naye katika viwango vikubwa. Elia akafika akakaa chini ya mti wa mletemo, akamwambia Mungu, afadhali uichukue roho yangu, kama kutembea na wewe, kama mambo kazi yako, kama miujiza ambayo tuliifanya mimi na wewe nimeifanya sana, mimi nafikiri yatosha, ichukue roho yangu. Mungu akasema hapana. Akamtuma ndege, akampelekea, akamtuma yule ndege, akabeba chakula, akabeba mkate, akabeba na maji, akamwambia nenda katika huo mti wa mletemo, utamkuta mtumishi wangu pale, mwambie ale aendelee mbele, mimi naye kazi hatujamaliza. Lakini Elia bado akaonesha ile nafsi yake imechoka, nafsi yake imekata tamaa, akaona hapa mimi nimebaki peke yangu, kama manabii wengine wote wameshakufa, mimi nimebaki peke yangu, mimi nitawezaje Mungu mambo haya? Mungu akamwambia kazi mimi na wewe bado haijaisha, simama ule ushibe, usimame, songa mbele, mimi na wewe bado tunaendelea kufanya kazi. Lakini bado Elia akaonesha kwamba nafsi yake imechoka, akaonesha kwamba Mungu hawezi kuwa pamoja na yeye. Ndipo ukiendelea kusoma ile Wafalme wa Kwanza sura ya 20, Mungu anamwambia kwa sababu wewe inaonekana umechoka na bado huniamini mimi, japo tumefanya mambo mengi mimi na wewe, unaonekana kwamba uko peke yako, haupo pamoja na mimi. Sasa ninakuagiza nenda kwa mtumishi wangu Nabii Elisha, kampake mafuta na umfundishe namna gani mimi nilitembea na wewe, na kile ulichokuwa nacho umwachie yeye ili aweze kuifanya kazi yangu. Ndio hapo ninapo kuambia ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kwa nini Mungu hafanyi kazi na mtu aliyechoka? Mungu alivyoona, kwa vile alivyombembeleza Nabii Elia, kwa vile alivyotembea kwa viwango vikubwa kwa katika mtumishi huyu wa Mungu Nabii Elia, lakini Elia akaonesha kwamba nafsi yake imechoka. Elia akaonekana kwamba amechoka. Mungu akamwambia sasa, kwa sababu umechoka, mimi huwa sifanyi kazi na waliochoka. Ndipo akamtuma aende akampake mafuta Nabii Elisha ili aweze kuendeleza ile kazi ya unabii ambayo alikuwa akiifanya Elia. Elia kabla hajapaa ndipo akamuuliza Elisha, unataka nini nikutendee kabla Mungu hajanichukua? Elisha akamwambia, ninaomba uniachie maradufu ya roho yako. Akasema ni jambo gumu sana, lakini nitakapotwaliwa hiki kitu kitawezekana. Hivyo ninakushauri mtazamaji wangu, ninakushauri mtumishi wa Mungu yoyote ambaye unanitazama, Mungu huwa hafanyi kazi na mtu aliyechoka. Inawezekana umetembea na Mungu kwa viwango vikubwa sana, Mungu amefanya na wewe mambo mengi.
Mungu amefanya na wewe miujiza mingi, lakini jambo dogo tu, yani sauti shetani anaweza kumtumia mtu akaja kukuogopesha kwa kitu kidogo na ukasahau yale mambo mengi na makubwa ambayo Mungu aliyafanya na wewe na ukachoka kufanya kazi yake. Lakini Mungu hataachana na wewe kwa staili hiyo. Atakutuma uende ukamwandae mtu mwingine ili aweze kusimama katika nafasi yako, kama Mungu ambavyo alimwambia Nabii Elia kwamba umechoka kufanya kazi yangu, kamwandae Nabii Elisha ili aweze kuyafanya mambo ambayo wewe hukuyakamilisha. Kwa hiyo ninakushauri ndugu yangu, ninakushauri mtumishi wa Mungu, usichoke kutembea na Mungu, usichoke kuifanya kazi ya Mungu. Mungu huwa ukichoka, Mungu huwa afanye kazi na watu waliochoka. Kwa hiyo Mungu huwa anafanya kazi na watu wajasiri. Mungu anafanya kazi na wale watu ambao wamejitoa, wamejituma kusimama na yeye katika kazi yake. Mungu anafanya kazi na wale watu ambao hawachoki kutembea na yeye. Anafanya kazi na wale watu ambao ni wale watu ambao imara katika utumishi wao. Hivyo ninakushauri simama na Mungu katika utumishi wako. Mungu atakutetea, Mungu atakupigania, Mungu atakuwa na wewe, Mungu atapigana na maadui zako, Mungu atakulinda. Karibu sana katika kipindi chetu. Usisahau kulike na kushare katika mitandao yote ya kijamii. Kwa jina naitwa Esther Musa. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya mafundisho zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana.